وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم. صدق الله العظيم.
الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. Hadhirun, nitambue uwepo wa ulama wote, mashekhe wote, wazee wote, kina baba na kina mama, na ndugu yetu tulomkusanyikia Shekhe Juma Ramadhan. Sote tunamwomba Allah tupe baraka za Mtume Muhammad, kwani sisi tumekusanyika kwa sababu yake, na kilichotuleta hapa ni ile shauku, mapenzi, kwani ashawahi mwenyewe kusema anatamani kutuona sisi ndugu zake, na ashawahi kusema sisi ambao hatujamuona tutampenda zaidi. Ikiwa tuko hapa hivi na makanzu alama ya upendo, sijui mngeambiwa ghafla mtume angefufuka, sijui ingekuwaje. Mapenzi makubwa. Tabiina ambao hawakubahatika kumuona Mtume Muhammad, mmoja alikuwa akienda kukamata ule mkono wa Sayyidina Anas ibn Malik, anaukamata ule mkono alafu anajipangusa mwilini, asema hadha yadun massat Rasulullah, mkono huu ulimgusa Mtume Muhammad. Lakini walikuwa wakitamani mpaka wanawauliza masahaba, a antum raaitum Rasulallah biayunikum hadhihi, mnataka kusema nyinyi ni watu ambao mlimuona mtume live kwa macho yenu haya? Na wao wanasema naam, nahnu raaina Rasulallah, sisi nasi tumemuona mtume wa Allah biayunina hadhihi, kwa macho yetu hivi physical. A antum, hivi nyinyi ndio watu mlimzungumzisha mtume kwa ndimi zenu hizi? Asema naam, si tulizungumza na mtume kwa ndimi hizi. Mlimkamata mtume kwa mikono yenu hii? Ambia kabisa, tumemkamata, tumembusu biaidina hadhihi, kwa mikono hii kabisa. Akasema tibitum, hongereni kabisa, mmepata bakhti kubwa, hivi hivi mmempata mtume. Lakini na yeye akamwambia, basi wewe unatupa hongera na nyinyi pia hongereni, kwa sababu mtume alishawahi kusema ishtaqa qalbi ila ahbabi, natamani kuwaona vipenzi vyangu. Akasema walasna ahbabak, sisi sio. Asema antum sahabi, nyie wenzangu, nyie sahaba zangu, wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka. Wa amana bi wa lam yarauni, wakaniamini ile hali hawajaniona. Kisha akasema tena tuba liman raani wa amana bi, hongera, atapata mti wa matunda peponi, lakini mara moja alioniona kisha akaniamini. Kisha akasema thumma tuba thumma tuba, mpaka mara saba, liman amana bi walam yarani, kwa kila yule ambaye ameniamini na hajaniona. Tunampenda sana Mtume Muhammad, na hata na yeye anatupenda, na bila shaka tutazipata baraka zake insha Allah. Na ni muhimu kuzieleza sifa zake kwa sababu ana sifa nyingi sana. Tunavyosema fahuwa bashar la kalbashar, ni mtu lakini si kama mimi na wewe. Ana hususia nyingi sana Mtume. Miongoni mwa hususi zake, angalia ua hili lina kivuli, mimi nina kivuli. Mtume Muhammad alikuwa hana kivuli, hakuwa na kivuli Rasulullah, kwa sababu kivuli mara nyingine kinaweza kikatembea jalalani, kikagusa jalala. Kwa heshima ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu akamwondoshea kivuli. Hakuwa na kivuli, lakini alikuwa na wapambe wengi. Shekhe wa kawaida tu utaona anaandamana na kundi. Vipi Mtume? Watu walikuwa wakimkusanyikia, wanatembea karibu naye. Sasa ilichelewa, pengine masahaba wakakanyaga kivuli cha Mtume Muhammad, ikakosekana adabu. Hakuwa na kivuli Rasulullah. Ndio maana siku moja akasema, mmeona kile kibla changu kile, mnakiona hivi mnavyokiona, ndio hivyo hivyo nami naona nyuma hivyo hivyo. Hata ili fuvu la kichwa la nyuma la Mtume halikumzuia kuona nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye Mtume Muhammad ni nuru, alikuwa ni nuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana katika mimba ya mama yake, walam tajid lihamlihi alaman wala thiqalan wala ilala, hakupata uzito. Yani ule mwezi mmoja na miezi 9 kwake ilikuwa sawa, kwa sababu hakubeba matope, alibeba nuru ya Mtume Muhammad. Naomba nifanye intikalia sasa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigo chetu, tunamwiga yeye, na nilikuwa naomba kuongea kifupi sana. Mtume alivyo, aliweza kuyaamini mambo ambayo wengine walishindwa kuyaamini, lakini aliona mambo ambayo watu wengine walishindwa kuyaona. Na sisi nasi itakiwa tuone kama alivyoona Mtume Muhammad vile vitu ambavyo wengine wameshindwa kuviona. Haya macho mawili, watu wa saikolojia wanasema kila jicho lina mambo ambayo limeongezewa tofauti na jicho jingine. Ina maana ukikosa jicho moja, kuna baadhi ya rangi utashindwa kuzibaini. Na haya ni mambo ya Allah. Sikaumba vitu viwili viwili na havifanani, mke mume, usiku mchana, sikio la kulia na sikio la kushoto. Hujafanya tafiti tu, lakini havinafanani. Kama wanawake wengi, tafiti zinasema wanasikiliza simu kwa sikio la kuume, lakini wanaume wengi sikio la kushoto. Na ukimwita mwanaume Saidi, anaweka sikio hivi, sema hajajipeleleza tu. Na mkono wa kulia na kushoto havifanani pia. Kwani alokuambia uandike na kulia nani? Lakini hivi sasa ukijaribu kuandika na kushoto, madudu.
Alokuambia ucheze mpira na mguu wa kulia nani? Ikija pasi na lefti unaikosa. Na ukimwona mtu anatumia lefti lazima ushangae, he, wewe unatumia lefti. Sasa Mtume Muhammad macho yake yalikuwa yakiona sawa sawa. Jicho lake moja lilikuwa likiona dunia kama ilivyo, lakini jicho lake la pili lilikuwa likiona kwa rahma. Alikuwa akiingia kwenye chumba cha rehema, na hata wale aliokuwa pamoja nao, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'a ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum wajabatir rahma. Waliokuwa pamoja naye walimuiga, walikuwa wakitizama watu kwa jicho la rehema. Mtume jicho moja lilikuwa likitizama sheria zifuate mkondo wake pamoja na sheria. Upande wa pili alikuwa akitizama kwa jicho la rahma. Mwanamke kazini mpaka akapata mimba, tena mke wa watu Madina pale, akaletwa mbele. Huyu kishazini, apigwe mawe afe. Ni kweli kazini, na sheria inasema hivi, itakiwa ahukumiwe. Mtume akamtazama, akamtizama kwa jicho la rahma. Takiwa aadabishwe, akamtizama kwa jicho la rehma, akamwambia, mama, kweli ushakuwa mtuhumiwa, lakini kalee kwanza mimba basi tutaongea. Nenda kesho uje tutaongea. Kesho anakuja, sijakuelewa ulikuwa unasemaje? Kalee mimba basi. Huku watu wanazoza, yameishaje? Qurani ishasema au wawe huyu. Ya Rasulullah, mimba ishakuwa, niuliwe tu, maana hayo maneno ya mtaani, niuliwe tu. Tumeambia kazae basi kwanza. Anakwenda anajifungua, siku ya kwanza anakuja, ya Rasulullah, basi shazaa, ni wawe. Tumeambia kalee kidogo mtoto. Jicho la rahma. Nitakueleza utanielewa tu. Kuna mtu mmoja alikuwa na biashara zake. Wakati ana biashara zake kidogo kafirisika. Akipata mtaji anauza madini, mambo yanakuwa sawa. Akaja kwa Shekhe Juma, tajiri mwenzie. Akamwambia, Shekhe Juma, hebu niazime milioni 20 nikazungushe kidogo, nirudi hali ya kawaida. Akamwambia sawa, nitakuazima, lakini tuandikishiane na kuandikisha nyumba yangu hii. Akamwandikisha ile nyumba. Baada ya muda mchache, yule bwana anachukua fedha zile, yala alasafi, akaibiwa. Akashindwa kumwambia Shekhe Juma miezi mitatu waliokubaliana. Asema ngoja kwanza niangalie rehma za Allah, pengine nitapata kwa njia nyingine. Imebaki wiki moja, anakuja kumwambia Shekhe Juma, zile pesa niliibiwa na sijazipata. Sasa kilichobakia ni hukumu, twende zetu mahakamani, waje watu wa mnada wauze nyumba yangu, mambo yamalizike. Na wakati unaniazima pesa hizi uliniambia, Shekhe, hizi pesa mimi nitazihitaji baada ya miezi 4, kwa sababu wewe ni miezi 3, fanya fanya uniletee, usinikwamishe ndugu yangu. Sasa Shekhe Juma akienda mahakamani mathalan kwenda kushtaki, huyu bwana nyumba yake ikauzwa, hakumdhulumu. La tudhlim wala tudhlamun, msidhulumu msidhulumiwe, ni haki, na haki ina nguvu kwa sababu ni jina la Allah, ni haki yangu. Sasa mabwana, huyu bwana akakaa chini akasema, nina chumba cha haki, hii pesa ni ya familia yangu, lakini nyumba ya huyu bwana ikiuzwa, Familia yake itasambaratika, maisha yake yataharibika na mke atarudi kwao. Hakuna bora zaidi ya haki. Mimi natoka chumba cha haki naingia chumba cha rehema. Huyu bwana majana bure bure, mimi namsamehe, namsamehe kabisa, ili familia yake isisambaratike, iendelee kusurvive, waendelee kuishi. Akaingia kwenye chumba cha rehema. Tukienda haki bin haki, watu wengi sana watakufa, watapotea. Kukosea ndio binadamu, lakini kuingia kwenye chumba cha rehema, Mtume katuambia rahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma wote Mwenyezi Mungu atawahurumia. Wahurumieni watu wa ardhini, yarhamukum man fi sama, man la yarham la yurham, asiokuwa na huruma hahurumiwi. Leo hii sisi Waislamu, msikiti kama huu utakuta tulikuwa tukiswali wengi, tunakutana wengi, lakini hali zimekuwa mbaya. Kuna baadhi ya waumini, kuna baadhi ya maustadhi washarudi vijijini, hatuswali nao tena. Mtu anakomaa na hali yake mbaya, hatufikiriani. Leo ustadhi mmoja akibarikiwa, akipata pesa, akapata chochote, ni yeye na familia yake na ndugu zake. Maustadhi wengi wenye sifa kubwa, nasema kwa mfano Sheikh Ashraf mathalan, anatoa vijana wengi sana, na hata kijana alokuja kusoma mimi nilikuwa nikijua ni mtoto wake, ni rahma imempata, kamuona sehemu, kaona huyu lazima ampe material. Hii ndio huruma ya kweli. Sasa unakuta mashekhe kama hawa wanaweza kweli kweli, wana moyo kweli kweli, lakini wa kuwahurumia hayupo kabisa. Huruma kwa Waislamu imekatika, imekatika. Nitakupeni huko. Wewe unachaji simu ovyo ovyo, sijai kuimiliki, unanitia tamaa, unanitia tamaa. Naam, tamaa inakuja. Kwani ufikiri wezi hawana roho? Ni tamaa tu. Hasa mwizi na kumpora baunsa wapi na wapi. Alikuwa akipita mwizi na njaa zake, kamuona mtu mnene, kaona mzembe, kampora simu yake, kakimbia. Kumbe yule bouncer mtu wa mazoezi, wacha waanze kukimbizana. Na vile anavyomkimbiza hata apigi kelele. Yaani ukimwona mtu apigi kelele ujue hiyo hatari. Mwizi kila akikimbia, huyu bwana vipi? Kila akikimbia bouncer ambia twende brother, twende we twende. Mwizi kaona hakuna kwenda, akatafuta nyumba fulani kaingia ndani. Alivyoingia ndani kamkuta mzee ndani ya nyumba, akachukua position kwenye kochi akakaa pale. Bouncer naye kaingia mle naye katafuta kiti chake kakaa. Wote wana hema. Mzee asema vipi, kuna shida? Bouncer akasema hapa amani, hamna shida mzee wangu. Anamuuliza mwizi, nianze kueleza au utaanza wewe brother? Mwizi akamwambia anza wewe. Akamwambia mzee wangu, huyu unayemuona ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Mwizi kaona ka, lakini huyu ana tatizo la akili. Tulikuwa hospitali kule, anapewa matibabu, kachoropoka kakimbia. Dokta kaambia mimi siwezi kukimbiza, mkimbize mdogo wako. Sasa ndo nimemkimbia, alhamdulillah kaja kutua hapa, naomba unikabidhi nimpeleke hospitali. Mwizi kang'aa akasema muongo, mi mwizi, mi mwizi. Akaambia kama nilivyokuambia sio mwizi, lakini ambia wallahi mi mwizi. Shika simu yake mpe, mi mwizi. Irham man fil ardhi, kuweni na huruma na watu wa nchini, mtahurumiwa na Mungu. Kwa sababu Waislamu wakipata hawafikiriani, huruma imekatika. Lakini masahaba ilikuwa akikutana na mwenzie mubashara, ile furaha yake mpaka anasahau ndugu zake wa nyumbani, anaona huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu. Sisemi diwani wetu Allah amvushe zaidi ya mea, tusemeni amin. Lakini baadhi Ya Waislamu wachache wanakuja katika makawanda yetu, wanatuomba kura, tunawapa. Wakifika hata bungeni hawatutaji, hata visima hawatusaidii, wanatuacha hivi hivi, wanatuacha hivi hivi. Hili ni kukosa huruma. Je, kuna watu wa kuhurumiwa kama ustadhi wa madrasa? Unakuta shughuli kama hizi zinafanyika kwa kuomba na wachangiaji ni kina mama. Shughuli kubwa kabisa. Unamkuta shekhe mpaka anatumia mfuko wake, mpaka cha kukila hana, shughuli inaisha, madeni yamejaa. Lakini nikwambie ni maneno ya mwisho, katika nchi hii hakuna matajiri kama Waislamu. Hilo ndio ukweli. Ukienda pale Zanzibar, kwenda Zanzibar, kila boti, maboti karibia yote ya Waislamu. Ukitizama sheli za mafuta zote za Waislamu. Nenda Mbezi kwa Magufuli, mabasi yote basi naitwa Tayassar, Tashirif, mashallah, Taqwa. Ila Mkristo kweli hili. Ingia ndani ya daladala ile tiketi ukisoma Saidi Abdallah. Lakini wenzetu hawana uchumi kama sisi. Ukiangalia makanisa yao yanatisha, magari wanaopanda viongozi wao yanatisha, wanashikamana na uchache wao. Lakini sisi Waislamu, hata Muislamu akiwa na mali atafadhili mipira, akija hapa msikitini anakuja kimaskini maskini. Unakuta msikiti huu umetoa matajiri wengi, lakini unaendelea hivi mpaka siku ya Kiyama. Ifikie stage tusaidiane. Sasa Waislamu tungekuwa tupo sawa, watoto kama hao walosoma si wanakuwa matajiri one time. Nilikutana na rafiki yangu Ankoidi, aliniambia maneno mazuri sana. Akasema, shekhe, nikiwa kule Pakistani naona niko pepo ndogo, tukishamaliza visomo nikiambiwa tunarudi Tanzania, roho nyeusi, natamani nibaki huko huko. Wametambua fadhila ya Qur'an, fadhila ya walimu. Si tunafurahia tu. Nimeona klipu ya makamati sika ilisoma Sheikh Sharafu hatari, inaishia hivyo hivyo tu, hatari hatari. Lakini unakuta shekhe analala njaa. Hizi ndo hali zilivyo. Na nikwambie Sheikh Juma, ridhika tu na huu msikiti wako mdogo. Huu msikiti ukijengewa kwanza unafukuzwa. Unafukuzwa. Ukiona Waislamu wana ugomvi ndani ya majumba ya misikiti, sio kwamba ndio hiyo dini, ni mambo ya mataasisi, wadhamini na kadhalika. Man la yarham la yurham. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.